Kwamba hata leo, sababu si kazi kubwa, na daftari la Zanzibar na wapiga kura tunazungumzia sasa hivi 450,000 pengine mpaka kukamilika uandikishaji wa mwisho 500,000, unaweza kabisa ukakamilisha uhakiki kwa kutumia njia ya electronic au computer verification muda mfupi, lakini hawatafanya tunavyoamini, kwa sababu wanajua litawaumbua kutokana na ikiwa manual registration imereveal 10,000, fikiria wewe kwamba ikiwa ni computer verification inaweza kureveal kiasi gani uchafu ulio na daftari la wapiga kura. Kwa hiyo bado msimamo wetu uko pale pale kwamba uhakiki ufanywe na kampuni ya kimataifa itakuwa huru, ambayo haina nafasi ya kushawishiwa au kuchezewa na washiriki wa uchaguzi wetu. Asante sana.
Asante, nakushukuru bwana. Sasa kuna suala jingine la Bakari, nitamuomba naibu katibu mkuu Mheshimiwa Mazrui alijibu. Kwa nini utafiti uliofanywa na kitengo cha sera, utafiti na mafunzo ulifanyika upande mmoja tu, haukufanyika upande wa pili?
Asante. Asante Mheshimiwa Katibu Mkuu. Ningeomba nimjibu Bakari kama inavyofuata kwamba Zanzibar tuna majimbo 50 na wakazi wote ni 1,300,000 na wapiga kura wote kwa mwaka uliopita 2010 ilikuwa ni 400,000 na kama 7,000. Ukiangalia Tanzania bara au Tanzania nzima tunazungumzia baadhi ya watu 44 milioni, wilaya 126 na majimbo zaidi ya 250. Kwa hivyo utaona kwamba kwanza kwa swala la gharama za kufanya utafiti kama huu kwa Tanzania nzima ni mkubwa sana. Isingeliweza kuweza kumudu kwa muda huu kufanya Tanzania nzima. Ndio maana tukajikita Zanzibar. Kwa Zanzibar kuna potential ya kuona mambo yote dhahiri shahiri. Kwanza ukiangalia results Tanzania kuna zaidi ya vyama 20, yani vyama 22. Lakini Zanzibar ni vyama viwili tu ndio viko neck to neck, tofauti na Tanzania bara ambao vyama ni vingi na vyama vile vile kila chama kuna vyama vitano ambavyo vimejikita katika kuchukua majimbo. Ukiangalia result vile vile kama alivyosema Mheshimiwa Hamisi pale ni 50.9 na 49.1. Utakuta kwa kweli result hizo ndio zinatupa potential ya kuangalia wapi panafanyika tatizo la kuchukua kura kumwongezea mwingine upande wa pili. Kwa hiyo potential ilikuwepo kufanya utafiti Zanzibar. Kwanza ni gharama, pili time ilibakia tulikuwa tuna only 1 year. Tanzania nzima kuifanyia utafiti
Manual.
manually hata miaka 10 humalizi. Kwa BVR ni simpler, ambao mpaka sasa hivi is a problem. Tume NEC imeshindwa mpaka sasa hivi kutimiza hata hayo majimbo, hata asilimia 10 majimbo yote. Si rahisi kwa sisi kufanya kazi. Kwa nasema kwamba hakukuwa na potential ya kuweza kufanya kwa Tanzania nzima financially na kwa muda uliobakia. Kwa ndio maana tukajikita na Zanzibar kwa sababu tunafanya manual, muda ulikuwa mchache, lakini pahala padogo unaweza kufanya kazi hiyo kwa njia rahisi na kwa muda mfupi. Lakini lengo letu ni kuona Tanzania nzima inafanyiwa uhakiki, na njia rahisi ni kutumia BVR, na ndio maana ikawa hiyo system ni nzuri kutumika katika swala hili. Hata huko Zanzibar sisi tunaamini kwamba utafiti huu ni only indication, lakini ukifanyiwa kwa BVR we can get the real results. Asante Mheshimiwa Katibu.
Asante. Swala la mwisho la Bakari ni kwamba anasema kwamba Mzee Moyo katamka kwamba yeye ndio alionishawishi nikubali matokeo. Je, ni kweli? Kama ni kweli, unakiwekaje chama chako? Mimi kwanza nataka niwakumbushe waheshimiwa waandishi kwamba uchaguzi wa 2010 ulifanywa mara baada ya Zanzibari kuamua kwamba tuwe na maridhiano ya Wazanzibari.
Na kama nilivyosema katika maelezo yangu kwamba uchaguzi ule kwa kiasi kikubwa ulikuwa huru na wa amani. Katika kipindi kizima cha kampeni hakuna hata nzi aliyebanjwa. Sasa ilipofika baada ya kupiga kura na hali ilivyokuwa, muasisi mmoja wa maridhiano, rais wakati huo bado ni rais Amani Karume, alimtuma mzee kwangu aje aniambie kwamba kwanza tuzingatie maridhiano yaliyopo katika nchi, pili tuzingatie maslaha ya nchi na hasa juu ya amani. Kwa hivyo kuna haja pasiwe na mvutano juu ya matokeo yatakayotangazwa. Sasa pamoja na hayo, nataka niwaambie waandishi kwamba Tume ya Uchaguzi kwa mara ya mwanzo walikubali kuakhirisha kutangaza matokeo kwa madai yetu kwamba sisi tunadhani kwamba tumeshinda. Kwa hivyo tume akatuambia tuleteeni results sheets zenu. Hizi results sheets kutoka vituo vya kupiga kura ndio vinaonesha matokeo halisi ya uchaguzi. Bahati mbaya hatukuweza kupeleka results sheet zote. Kwa hivyo hata tungeendelea kudai kwamba tumeshinda, ushahidi gani? Hiyo hasa ndio sababu kubwa iliyotufanya sisi tukubali kwamba tulikuwa baadhi ya mawakala wetu hawakufanya kazi ambayo tuliwatuma waifanye, walituangusha. Hiyo ndio sababu kubwa iliyofanya sisi hata ukiendelea kubishana tu, utakuwa unabishana huna ushahidi. Kwa hivyo ile ya mzee Moyo kwamba tuzingatie maslahi ya nchi, pasiwe na mvutano, lakini hakuwa na sababu. Kama kuna sababu za mvutano tusingekubali, tusingekubali kabisa. Lakini watu wetu, baadhi ya mawakala walituangusha. Ndio maana tukasema mara hii lazima tupate competent agents wanaoweza kuwakilisha chama. Ndio ukweli wa mambo hayo. Halafu Hafidh ana ambao Ismail kalitaja kidogo, kwa nini tunalalamika hatukai katika serikali tukalizungumza. Nadhani nimesema huko katika maelezo yangu kwamba hili tushali raise mara nyingi na wenzetu, tushalizungumza mara nyingi mpaka barua kuandikiana, lakini hakuna response kutoka kwa wenzetu, kwa sababu utaratibu uliopo sasa hivi unanufaisha wao, kwa hivyo hawana interest hili swala kuli address. Ndio maana tukafika pahala tukasema sasa hivi wananchi wayajue ya mambo. La pili ambalo nisema halimo, sema kwa nini siwaachii wengine. Ndugu Bakari, wewe umesikia nani nimemzuia mimi? Nani? Sio wewe Kido, Kido. Kido, hebu niambie, umesikia kuna mwanachama gani wa CUF aliyekuwa na nia ya kugombea urais wa Zanzibar nikamzuia mimi?
Hapana, sio swala la kumzuia, lakini inaonekana wengine hawana sifa, hawajitokezi, ndio maana swali langu.
Sasa mimi nitajuaje? Hata kama ana sifa, ni uamuzi wa mtu mwenyewe. Mimi najua na sifa, Nimeamua kujitokeza, sijamzuia mtu mwingine mwenye sifa asijitokeze. Upo? Haya, nafikiri tumemaliza.
Wanahabari tunakushukuru.
Wa Chama cha Wananchi CUF ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais. Nina maswali matatu. La kwanza, naomba kupata ufafanuzi. Kati ya CUF na CCM kila mmoja anarusha mpira kwa mwenzake kwa kuishutumu ZEC kwamba inasukumwa na chama fulani katika utangazaji wa mipaka ya majimbo. Leo kauli yako imekuja ni siku moja baada ya CCM kupitia vijana wao nao kuishutumu ZEC kuwa inatumiwa na CUF kutotangaza majimbo. Nani tumwamini kweli kwenye hili? Swali la pili, naomba kupata ufafanuzi kidogo. Matokeo ya mwaka 2010 na hotuba ambazo umewakumbusha Watanzania hapa inaonyesha mliridhiana kwa maridhiano, lakini na bado kuna taarifa kwamba Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwamba matokeo yale uliyapokea eti kwa kushawishiwa na Mzee Moyo. Mzee Moyo anasema lakini wewe uko kimya. Hebu leo tuweke wazi, ni kweli ulishawishiwa na Mzee Moyo kwamba uyakubali matokeo ya urais wa Zanzibar? Na kama ulishawishiwa, ina maana ulishawishiwa hali ya kuwa wewe ulishinda uchaguzi, kuna kwa nini ukakubali? Na je, hili nini nafasi yako kwa Wazanzibari katika kuamini? Lakini swali langu la tatu na la mwisho, inaonyesha kwamba katika nchi za Afrika hususani Kenya, Zimbabwe, viongozi wote wa vyama vya upinzani ambao walishiriki kwenye serikali za umoja wa kitaifa ikiwemo Kenya kwa Odinga na Zimbabwe kwa Tsvangirai, wote baadaye zilipofanyika chaguzi walishindwa. Je, na wewe ambaye sasa hivi unaelekea kumaliza kipindi cha tano, miaka mitano, kipindi cha ya umoja wa serikali ya umoja wa kitaifa, umejiandaje kisaikolojia pindi itakapotokea hali hiyo? Na la mwisho kabisa, ila si rasmi, itakupendeza kama utaona inafaa kulijibu. Leo Wazanzibari wanaelezwa haya ikiwa imebakia miezi michache kuelekea kwenye uchaguzi. Utafiti umefanyika kwa upande wa Zanzibar. CUF ni chama cha kitaifa. Kwa nini utafiti haukuhusisha nchi nzima ili kuweza kubaini madudu hayo? Asante.
Na maswali mawili. Swali la kwanza, kwa nafasi yako ya makamu wa kwanza rais, umeonyesha kulalamika, lakini unao nafasi kubwa sana ya kuweza kukaa na wenzio katika serikali kuweza kujadili upungufu huu katika ZEC. Na swali la pili liko nje ya mada kidogo. Haya, liko ndani ya mada. Tangu mwaka 95 umekuwa ndio mgombea pekee kwa upande wa CUF Zanzibar. Lakini huoni kwamba sasa hivi chama ni kikubwa? Kwa nini usiwape nafasi wengine au hakuna mtu mwenye sifa katika nafasi ya urais Zanzibar kwa CUF? Asante.
Hilo halimo hilo. Kushakwenda nje hilo.
Kwa daftari la wapigaji kura Zanzibar lifanywe na kampuni ya kimataifa.
Jina hapo tukusikia uzuri.
Tom. Basi waheshimiwa, nafikiri nimekuja na wenzangu, kwa hivyo baadhi ya masuala nitawatupia wao wayajibu. Tumshukuru mwandishi Bakari kwa kuuliza masuala manne mazito. La kwanza ilikuwa CUF na CCM kuhusu ZEC tunatupiana mpira kuilaumu ZEC juu ya mipaka. Aaminiwe nani? Mheshimiwa Tusa.
Tumshukuru ndugu yangu Bakari Kimwanga kwa swala hili, na tukiri kwamba na sisi tumeisoma hiyo taarifa ya Umoja wa Vijana wa CCM, Lakini nadhani kama utafuatilia ni kwamba Umoja wa Vijana ulifanya mkutano na kueleza lile baada ya CUF kulizungumza katika mkutano wa hadhara. Sasa suala la tumwamini nani baina ya CUF na CCM, mimi nitasema tuiamini CUF. Kwa nini? Kwa sababu kabla ya matamshi haya hadharani, Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ilifanya mkutano wa mwanzo mwezi Februari katika mwaka huu ili kuja kuvipa taarifa vyama vya siasa juu ya masuala kadhaa likiwemo suala la ukataji wa majimbo. Na tume ilikuwa inafanya hivyo baada ya kuchukua takriban mwaka mzima kufanya kazi ya kupita katika shehia mbalimbali za Unguja na Pemba kukusanya maoni ya wananchi juu ya swala la vipi wangependa majimbo ya uchaguzi yao. Kama unavyojua, masuala haya yanaongozwa na katiba ya Zanzibar. Mwezi wa Februari katika kikao hicho, mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar Mheshimiwa Jecha aliviahidi vyama kwamba haitozidi mwisho wa mwezi wa Machi tume itakuwa imekamilisha na itatangaza mipaka mipya ya majimbo. Hilo halikufanyika. Badala yake mwezi wa Machi mwishoni kabisa tume ikafanya kikao kingine na vyama vya siasa, na mimi niliwakilisha CUF katika mkutano ule. Wakasema kwamba wanaomba wapewe muda zaidi. Mimi nilinyanyuka kwa niaba ya CUF na kumwambia mwenyekiti wa tume kwamba kwa nini tuendelee kuwasubiri tume kwa kazi ambayo mlishaikamilisha, na kama alivyosema katibu mkuu Maalim Seif, sisi kama chama, na chama kikubwa hichi kama mnavyokijua CUF kinafuatilia nyendo zote, tulikuwa tunajua kwamba tume ilishamaliza kazi hiyo na mapendekezo na ripoti kamili ya ukataji wa majimbo ilishakamilishwa. Lakini siku ambayo ilikuwa tume ifanye maamuzi hayo, baadhi ya makamishna hasa kutoka Chama cha Mapinduzi wakatafuta hoja mbalimbali kuzuia swala lile. Kwa hivyo nikaiambia tume pale kwamba sisi tunazo taarifa kwamba mlishakamilisha kazi hii, nini kinachowazuia kama sikusubiri maelekezo ya Kisiwandui? Na nikisema Kisiwandui, Bakari unafahamu ni makao makuu ya CCM Zanzibar. Wakatuambia ni kwa sababu walikuwa wanasubiri masuala ya ukataji wa mipaka ya wadi za uchaguzi na shehia ambao unafanywa na Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na idara maalum za SMZ. Lakini bahati nzuri katika hotuba ya mwenyekiti wa tume mwenyewe alinukuu kifungu cha katiba Zanzibar ambacho hakilazimishi tume kufuata maelekezo ya wizara. Kwa hakika tume haitaki kufuata maelekezo ya mtu yoyote katika swala hili. Na kama tunavyojua, katika baadhi ya nchi kunakuwa na Electoral Commission kwa maana tume ya uchaguzi, na Boundaries Commission, tume ya kukata majimbo. Na baadhi ya nchi yamechanganya masuala hili. Ndio maana kwa mfano katika katiba mpya ya Kenya kuna Independent Electoral and Boundaries Commission, wamechanganya pamoja wao. Na tume ya Zanzibar hata kama haitwi hivyo imepewa majukumu hayo kwa pamoja katika katiba ya Zanzibar. Wakatuambia ni kweli wamechelewa kidogo, lakini mwenyekiti akasoma tena akasema anatuhakikishia haitozidi wiki mbili kuanzia tarehe ya kikao kile watatangaza majimbo. Tumesubiri wiki mbili zilikuwa zinamalizika tarehe 14 April. Siku ya tarehe 14 April ndio siku ambayo tulifanya mkutano sisi CUF wa hadhara, na tukaiambia tume kwamba kwa utaratibu hatuwezi kukubali tume inayosubiri maelekezo ya CCM. Na kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu tunazo taarifa za uhakika kwamba makao makuu ya CCM Zanzibar Kisiwandui pale wanafanya kazi na Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, idara maalum na tawala za mikoa ili kufix mipaka ya wadi na shehia, kuilazimisha tume baadaye ikate majimbo kwa mtiririko na utaka wao. Kwa hivyo tuliiona tume, na kwa sababu tumeiona tume kwamba inafanya kazi kwa CCM, tunajua na nyinyi mnajua hilo kwamba ili ku neutralize, kutia maji ile hoja ya CUF na Umoja wa Vijana CCM nao wakatakiwa wafanye mkutano wa waandishi wa habari kulitamka lile. Lakini tunachosema pale sio mkutano wa mwisho nilizungumza mimi, alikuwepo naibu katibu mkuu wa CCM ndugu Vuai Ali Vuai.
Na swala hili halikuonekana kwamba hili linamshughulisha. Sisi tuliwaambia kwamba chama chetu kina taratibu tofauti katika kutafuta wagombea. Hatuwezi tukawa tumefika hatua tumetangaza kuchukua fomu, na kama mnavyojua tumepitisha usaili mara hii interview kwa waliotangazania wote, hatimaye tunaonyesha majina matatu. Juzi mmeona katika vyombo mbalimbali vya habari. Sasa hatuwezi tukafanya gharama zote hizo mpaka tukafikia mwisho, halafu tume ikaja ikatutangazia majimbo kwa muda unaotaka wenyewe. Si utaratibu kabisa wa uendeshaji uchaguzi uliokuwa huru na wa haki na ambao unazingatia misingi ya uwazi. Kwa hivyo tuseme kwamba kama nilivyosema mwanzo kwamba sisi CUF tuna ushahidi wa hili kwamba mapendekezo yalishatayarishwa, tume ya uchaguzi naye, lakini baada ya kupelekwa kwa makamishna na makamishna wa CCM wakaona kwamba yakienda vile majimbo yalivyopendekezwa yataiangamiza CCM kuliko hivi ilivyo sasa hivi Zanzibar, wakaagiza kwamba yazuiliwe ili kusubiri maelekezo ya wizara ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Haji Omar Kheri akiwa ni mmoja katika wapanga mikakati wa Chama cha Mapinduzi. Ndio maana tukasema kwamba tume iwache kufanya kazi kwa shinikizo za wanasiasa, ilikuwa itangaze majimbo. Na sisi tunadhani baada ya kauli yao kwamba tuwape wiki mbili na zote zimekwisha, sasa tume ikubali kwamba swala hili limewashinda, ije ifanye kazi hii baada ya uchaguzi, kwa uchaguzi utakaofuata. Lakini kwa uchaguzi huu wakifanya vingine vyote, tutaamini tu kwamba wanafanya kazi kwa maelekezo ya CCM. Nashukuru sana.
Na nijibu kabisa lile alosema Bakari, vipi tunajiandaa kisaikolojia tukishindwa, kwa sababu wenzetu wa Kenya walishindwa na wenzetu wa Zimbabwe walishindwa.
Bakari mchokozi tu huyo. Na mimi nadhani tumwambie hapa kwamba Dr. Ali Mohamed Shein ajiandae kisaikolojia kukabidhi serikali kwa makamu wake wa kwanza Rais Maalim Seif Sharif Hamad. Kwa nini tunasema hivyo? Nadhani mazingira ya Kenya ukiangalia na mazingira ya Zimbabwe ni tofauti kabisa na mazingira ya Zanzibar. Na kama unavyojua sote, mwelekeo wa nchi unasarifiwa na maendeleo ya kisiasa katika nchi na matokeo ya uchaguzi. Zimbabwe pengine tusingezungumzia hadithi ile leo ingelikuwa MDC haikugawanyika. Karibuni kabisa tulikutana na wataalamu fulani wa masuala ya uchaguzi wa kimataifa ambao walitumika kama ni washauri waelekezi, consultancy firm iliyofanya kazi na MDC, na wakatuambia kiasi gani walikuwa wamemfikisha Mugabe katika wakati mgumu ili kufanya uchaguzi uliokuwa huru na wa haki, lakini bahati mbaya MDC yenyewe ilivurugika sana. Kwa upande wa Kenya tunajua sote, na nafikiri ndugu yangu Bakari nikushauri kama hujaiona, kuna filamu fulani inaitwa Dugudwa la Uchaguzi Kenya, anafanya yule kijana Mohamed Ali maarufu mwanahabari mwenzenu katika KTN, ipo katika YouTube. Mnaweza kuona nini kimetokezea katika uchaguzi ule wa Kenya. Kwa hivyo haikuwa suala la kushiriki katika serikali ya umoja wa kitaifa ambapo kuliathiri chama kile, labda unaweza kusema ni junior partner, chama kidogo, lakini mazingira ya Kenya yalikuwa ni jinsi uchaguzi wenyewe ulivyoendeshwa, na mnajua mitambo ilivyozimwa dakika za mwisho, matokeo kuwasilishwa kwa njia ya kielektronic, Safaricom mpaka ingia mchezo pale halikufanyika. Na Zimbabwe kama nilivyosema, upinzani ulidhoofisha kwa kugawanyika. Zanzibar ni kinyume chake, ni CCM ambayo imejimaliza Zanzibar. Na nafikiri moja ambalo limeisaidia chama chetu CUF ni kuwa wawazi na wakweli kwa tunaowaongoza. Nadhani ni makosa mara nyingine kwamba kuna kitu kwa sababu tumo ndani ya serikali hukubaliani nacho ukanyamaza kimya. Ndio maana mmoja ametuuliza kwamba tumo ndani ya serikali kwa tunalalamika. Serikali za umoja zina mitihani yake, na itakuwa makosa kwa sababu tumo ndani ya serikali unaona mambo hayaendi sawa ukanyamaza kimya, halafu kesho kuja kulalamika. Ndio maana tunafanya mkutano kama hivi. Lakini kwa Zanzibar masuala mazito ambayo hatukubaliani nayo, kwa sababu sote tunajua kwamba Zanzibar wametangaza wazi wazi kwamba serikali ya umoja wa kitaifa, lakini wanafuata ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Pale ambapo tunadhani ilani ile haitendei haki kwa wananchi, tunakosoa wazi wazi katika baraza la wawakilishi, katika mkutano wa hadhara. Lakini swala kubwa la kisiasa ambalo limebadilisha kabisa mtazamo wa kisiasa wa wananchi wa Zanzibar ni swala la katiba mpya. Nyote mnajua kwamba Tume ya Warioba ilitangaza kwamba 61% ya wananchi wa Zanzibar walitaka muungano wa mkataba na mamlaka kamili kwa upande wa Zanzibar. Sisi imeshindwa kulisimamia hilo. CUF imejitoa wazi wazi kulisimamia hilo. Kwa Kwa hivyo matokeo yake leo ukishuhudia maelfu kwa maelfu ya wanachama wa CCM wanakihama chama hichi, hata katika ngome zao. Mtu asingefikiria kwamba jimbo la Kitope la Balozi Seif Walid, jimbo la Makunduchi linaloongozwa na kakaangu Mheshimiwa Haruna Ali Suleiman, hizi zilikuwa ni ngome za CCM, kwamba ungepata wanachama kwa mamia wa CCM wakakihama. Kwa hivyo nachosema kwamba hali sasa hivi kwa Zanzibar kwa upande wa CUF ni nzuri sana, na ndio maana tunasema kwamba katika uchaguzi huu ikiwa haya yamerekebishwa, lakini nasema kwa hali ilivyofikia, kama alivyotangaza katibu mkuu hapa kwamba wimbi ni kubwa wala halizuiliki, hakuna njia ya CCM kukwepa kushindwa katika uchaguzi huu. Na sisi tunawaambia wajiandae kisaikolojia kabisa. Sisi nadhani ni waungwana. Swala la serikali ya umoja wa kitaifa lilikuwemo katika ilani zetu tangu mwaka 95 kabla hata maridhiano mwaka 2009. Tutaheshimu na mshauri sana Dr. Mohamed Shein ajiandae kuwa makamu wa kwanza rais chini ya Rais Maalim Seif Sharif Hamad. Asante sana.
Namalizia kabisa hili la Tom la je, bado msimamo wa chama juu ya kufanyiwa uhakiki daftari uko pale pale?
Nadhani Tom aliuliza kama tunasisitiza bado kufanywa na kampuni ya kimataifa ama sio Tom? Niseme ndio. Kwa nini tunasema hivyo? Kwanza, hatudhani kwamba ndani ya Tanzania tuna kampuni huru yenye utaalamu huu. Hatujasikia kitu kama hicho, ndio utafiti wetu mwingi ambao tunaofanya. Lakini nikukumbushe kidogo tu, na katika hili sitatoa maelezo marefu sana. Suala la uhakiki wa kompyuta au wa kielektronic, computer electronic verification, linafanya kazi zaidi unapokuwa na biometric features katika daftari. Leo upande wa bara ndio kunazungumzwa kuwa na biometric voters register BVR. Lakini kwa Zanzibar tangu 2005 tuna biometric voters register, kwa sababu tulipoandikishwa upya tulikuwa tunachukuliwa na alama za vidole. Tatizo lake ni moja, kwamba ziko stored, zimehifadhiwa katika mfumo wa kompyuta wa tume, lakini hazijawahi kutumika katika upigaji kura, kwa sababu BVR ilitumika kisawasawa ni kwamba siku ya kupiga kura unapofika pale, mbali ya kutoa shahada yako kupiga kura, unatakiwa uweke na alama yako katika kompyuta ikutambue kwamba wewe ndiye Ismail Jussa Ladu wa shehia ya Mwembe Tanga, jimbo la Mji Mkongwe, ndio ukapige kura. Sasa hiyo hawajawahi kuiactivate na hawawezi kuiactivate kwa sababu itafichua yale tuliyoonyesha hapa. Lakini 2005 hiyo hiyo wakati inaanzishwa, mwaka ule ule ulioanzishwa daftari la BVR Zanzibar, Jumuiya ya Kimataifa kupitia UNDP, shirika la Umoja Mataifa ambalo ndilo lilosimamia ufadhili wa kuanzishwa BVR Zanzibar, lishakuwa tayari na kampuni kutoka Afrika Kusini ambayo inaitwa Waymark Infotech, ilishakodiwa kwa ajili ya kufanya kazi hii. Kilichojitokeza nini, ndugu yangu Tom? Waymark walikuja wakachukua sample, kwa sababu kama unajua taratibu za kimataifa, kwanza ionekane kwamba huo uwezekano wa kufanyika jambo inawezekana kabla hawajaingia katika gharama kubwa. Kwa hivyo wakatakiwa wafanye sample verification, na wakachukua sample katika daftari ambayo mwaka 2005 ilikuwa na wapiga kura 500,000 wakati ule. Wakachukua sample ya 30,000, wapiga kura 30,000, wakaamua kufanya hiyo computer verification. Kilichogundulikana ambacho mpaka leo hamkijui, hakijatangazwa, sisi tulikipata kupitia mitandao yetu katika jumuiya ya kimataifa walikuwa wakifanya nao kazi, ni kwamba kati ya wale 30,000 iligundulika asilimia 16 ya 30,000 wale walikuwa ni multiple registered people, watu walioandikishwa zaidi ya mara moja. Sasa unapokuwa na uchaguzi kama uliopita, tunasema Dr. Shein ametangazwa mshindi baada ya varange zote kwa kura 3711. Unaweza kukisia wewe kwamba asilimia 16, maana Dr. Shein katangazwa kwa tofauti ya asilimia 1, yeye katangazwa 50.1, Maalim Seif nafasi ya pili katangazwa kwa 49.1. Na natumia neno maksudi ametangazwa, maana hatuamini kwamba ndio kura halisi. Lakini unapokuwa una asilimia 16 ya daftari lililofanywa uhakiki ni mapandikizi, ni watu walioandikishwa zaidi ya mara moja, hawawezi kukubali uhakiki. Kwa hivyo ZEC ikakataa, wakasema Waymark Infotech waondoke, na uhakiki ule ndio haujafanyika mpaka leo. Kwa hivyo tunachoamini kwamba Kampuni hizi zipo za kimataifa ambazo zinaweza zikafanya kazi, na tunaamini kwamba hata leo, sababu si kazi kubwa, na daftari la Zanzibar na wapiga kura tunazungumzia sasa hivi 450,000 pengine mpaka kukamilika uandikishaji wa mwisho 500,000. Unaweza kabisa ukakamilisha uhakiki kwa kutumia njia ya electronic au computer verification muda mfupi, lakini hawatafanya tunavyoamini, kwa sababu wanajua litawaumbua kutokana na ikiwa manual registration imereveal 10,000, fikiria wewe kwamba ikiwa ni computer verification inaweza kureveal kiasi gani uchafu ulio na daftari la wapiga kura. Kwa hiyo bado msimamo wetu uko pale pale kwamba uhakiki ufanywe na kampuni ya kimataifa, itakuwa huru, ambayo haina nafasi ya kushawishiwa au kuchezewa na washiriki wa uchaguzi wetu. Asante sana.
Asante, nakushukuru bwana. Sasa kuna suala jingine la Bakari, nitamuomba naibu katibu mkuu Mheshimiwa Mazrui alijibu. Kwa nini utafiti uliofanywa na kitengo cha sera, utafiti na mafunzo ulifanyika upande mmoja tu, haukufanyika upande wa pili?
Asante. Asante Mheshimiwa Katibu Mkuu. Ningeomba nimjibu Ndugu Bakari kama inavyofuata kwamba Zanzibar tuna majimbo 50 na wakazi wote ni 1,300,000 na wapiga kura wote kwa mwaka uliopita 2010 ilikuwa ni 400,000 na kama 7,000. Ukiangalia Tanzania bara au Tanzania nzima tunazungumzia baadhi ya watu 44 milioni, wilaya 126 na majimbo zaidi ya 250. Kwa hivyo utaona kwamba kwanza kwa swala la gharama, gharama za kufanya utafiti kama huu kwa Tanzania nzima ni mkubwa sana. Isingeliweza kuweza kumudu kwa muda huu kufanya Tanzania nzima. Ndio maana tukajikita Zanzibar, kwa sababu Zanzibar kuna potential ya kuona mambo yote dhahiri shahiri. Kwanza ukiangalia results Tanzania kuna zaidi ya vyama 20, yani vyama 22, lakini Zanzibar ni vyama viwili tu ndio viko neck to neck, tofauti na Tanzania bara. Kwa vyama ni vingi na vyama vile vile kila chama kuna vyama vitano ambavyo vimejikita katika kuchukua majimbo. Ukiangalia result vile vile kama alivyosema Mheshimiwa Hamisi pale ni 50.9 na 49.1. Utakuta kwa kweli result hizo ndio zinatupa potential ya kuangalia wapi panafanyika tatizo la kuchukua kura kumwongezea mwingine upande wa pili. Kwa hiyo potential ilikuwepo kufanya utafiti Zanzibar. Kwanza kigharama, pili time iliyobakia tulikuwa tuna only 1 year. Tanzania nzima kuifanyia utafiti
Manual.
manually hata miaka 10 humalizi. Kwa BVR ni simpler, ambao mpaka sasa hivi is a problem. Tume NEC imeshindwa mpaka sasa hivi kutimiza hata hayo majimbo, hata asilimia 10 majimbo yote. Si rahisi kwa sisi kufanya kazi hiyo. Wamesema kwamba hakukuwa na potential ya kuweza kufanya kwa Tanzania nzima financially na kwa muda uliobakia. Kwa ndio maana tukajikita na Zanzibar kwa sababu tunafanya manually, muda ulikuwa mchache, lakini pahala padogo unaweza kufanya kazi hiyo kwa njia rahisi na kwa muda mfupi. Lakini lengo letu ni kuona Tanzania nzima inafanyiwa uhakiki, na njia rahisi ni kutumia BVR, na ndio maana ikawa hiyo system ni nzuri kutumika katika swala hili. Hata huko Zanzibar sisi tunaamini kwamba utafiti huu ni only indication, lakini ukifanyiwa kwa BVR we can get the real results. Asante Mheshimiwa Katibu.
Asante. Swala la mwisho la Bakari ni kwamba anasema kwamba Mzee Moyo katamka kwamba yeye ndio alionishawishi nikubali matokeo. Je, ni kweli? Kama ni kweli, unakiwekaje chama chako? Mimi kwanza nataka niwakumbushe waheshimiwa waandishi kwamba uchaguzi wa 2010 ulifanywa mara Baada ya Zanzibari kuamua kwamba tuwe na maridhiano ya Wazanzibari, na kama nilivyosema katika maelezo yangu kwamba uchaguzi ule kwa kiasi kikubwa ulikuwa huru na wa amani. Katika kipindi kizima cha kampeni hakuna hata nzi aliyebanjwa. Sasa ilipofika baada ya kupiga kura na hali ilivyokuwa, muasisi mmoja wa maridhiano, rais wakati huo bado ni Rais Amani Karume, alimtuma mzee kwangu